Mamia ya wananchi wa mkoa wa Arusha wameshuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru katika siku ya kwanza ya huduma za kibingwa za magonjwa na fani mbalimbali zinazotolewa kwa muda wa siku 9 katika hospitali hiyo. Huduma hiyo isiyo ya malipo inatolewa kuanzia Desemba mosi hadi 9 mwaka huu, ikiwahusisha madaktari bingwa wapatao 17 wa hospitali hiyo, ikilenga kutoa huduma za kitabibu hususan kwa wananchi wasio na uwezo wa kulipia matibabu. Dr. Alex Ernest ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru.
Madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali wapo, kuanzia madaktari bingwa wa watoto, wanawake na uzazi, madaktari bingwa wa upasuaji mdogo na mkubwa, tuna madaktari bingwa wa njia ya mkojo, yani urologist, madaktari bingwa wa njia ya hewa, pua na masikio. Tuna madaktari bingwa katika fani ya mifupa, lakini vile vile tunao madaktari bingwa katika fani ya macho na meno. Kwa hiyo huduma zote hizi tunazitoa bure, kwa maana kwamba mwananchi anapofika hapa kumuona daktari, tofauti na awali kwamba lazima alipie, basi ataonwa bure na atafanyiwa screening au ule uchunguzi wa awali bure, na kama atagundulika basi ana tatizo kubwa, basi anaweza akapatiwa matibabu stahiki kwa kuchangia gharama nafuu kidogo.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akizindua rasmi utoaji wa huduma hizo, ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wananchi kupata chanjo ya COVID-19 inayotolewa hospitalini hapo.
Wakati tunapata uhuru, madaktari walikuwa wachache sana. Leo hii tunaweza kujivunia kwamba madaktari ni wengi na wengi ni Watanzania, vijana wetu, ndugu zetu, lakini ni madaktari bingwa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini tunaona hata serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa miezi 6 tu imetoa fedha nyingi sana katika kuimarisha sekta ya afya. Kuna magonjwa haya sasa ya mlipuko yanatokea kama COVID-19, Uviko 19 maarufu kama COVID. Tafadhali tufate masharti ya mabingwa madaktari wetu, watu wa afya. Tutumie barakoa, tunawe maji yanayotiririka na tutumie sabuni. Lakini kubwa zaidi, serikali hii inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imeingia gharama na kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kupata chanjo ya Uviko 19. Mkoa wetu watu wengi wameendelea kuchanja, lakini bado tuna watu wengi bado hawajachanja. Chanjo hii ni bure, tufike kwenye vituo vya afya karibu na pale ulipo, pata chanjo. Chanjo inasaidia sana. Hata ukipata maambukizi ya uviko ukiwa umepiga chanjo, maana yake maambukizi yale hayatakuteteresha. Itakuwa tu kama mafua au kifua cha kawaida, ndio wataalamu wanachosema, na tiba za kawaida zitakusaidia kurudi kwenye hali yako ya kawaida, tofauti na kukutwa na uviko 19 na ukawa huna chanjo. Maana yake kuna hatari kubwa ya kwenda kwenye hali mbaya zaidi ya ugonjwa.
Ni katika hospitali ya mkoa wa Arusha, hospitali ya rufaa ya Mount Meru, ambapo madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali watakuwa hapa wakitoa huduma bila malipo hadi kufikia Disemba 9 mwaka huu.
Nimepata matibabu yote na miwani nimepata ya bure, sikuchajiwa hata shilingi. Kwa kweli nashukuru serikali yetu. Niliambiwa miwani ni ya 150,000, lakini leo hii nimepata bure. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na viongozi wetu waendelee na kazi.
Kama mimi hapa nilitumia hela zaidi ya 700,000 hivi. Ndio nikatibiwa. Kwa hiyo ingilikuwa inakuja kama hii, nashukuru itakuwa inaokoa wazee.
Hitimisho la huduma hiyo linakwenda sambamba na maadhimisho ya kilele cha miaka 60 ya uhuru Hapo Desemba 9 mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.